Mzee Azim Dewji, umeungana na Simba yako hapa Misri, matokeo haya unayazungumziaje?
Kwa kweli matokeo yameumiza, hata kuzungumza inakuwa ngumu, lakini ndio mpira. Tumecheza mpira vizuri, lakini mpira ni matokeo. Kucheza vizuri haisaidii. Lakini na bahati tulikuwa hatuna. Kila siku nasemaga kwamba lazima uwe na bahati. Bahati yetu haikuwa, kwa hiyo tumefungwa. Lakini kufungwa sio kutolewa. Waswahili wanasema wa kuteleza sio kuanguka. Kwa hiyo tutajipanga, ingawa kutafuta goli tatu ni kazi, lakini Mungu yupo. Tutamwomba Mungu na inshallah atatusaidia. Lakini kwa kweli mwaka huu nilikuwa nategemea kwamba tutaweza kuwafunga hapa au kutoka nao draw, lakini basi Mungu ndio alivyopanga. Tumepambana, lakini ndio hivyo,
Matumaini yako kwenye mechi ya marudiano sasa tarehe 9 pale Benjamin Mkapa ni yepi? Ni mechi ya kufa na kipona, lazima mnyama asonge mbele.
ndio hicho kilichobakia. Bado tutakuwa na advantage mbili, kwamba hawa wenyewe wameona kwamba Simba tumecheza vizuri mno, kwa hiyo watakuwa wanahofia. Na ya pili, kila mtu anahofia uwanja wa Mkapa. Wanajua wanapocheza Mkapa basi inakuwa sio mchezo. Kwa hiyo bado wana hofu, pamoja na kushinda goli mbili, inshallah Mungu akijalia tunaweza tukavuka. Lakini ingawa kidogo ni ngumu, lakini kila kitu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Wito wako kwa mashabiki wa Simba tarehe 9 wafanye kitu gani kuivusha timu yao?
Unajua, kwanza ningeomba wote tuombee timu yetu, tusivunjike moyo na tutokeze siku hiyo. Naamini kwamba tunaweza, kwa kudra Mwenyezi Mungu, tunaweza tukapata ushindi kwa kusonga mbele.
Asante sana.
Asante.